الرحمن الرحيم. به نستعين على أمور الدنيا والدين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, ma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na salamu zimwendee naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tunaendelea na kitabu cha Sharh Masail Jahiliya ambapo darasa lililopita kwa tuliishia kwenye masala ya 20, itiqaduhum anna af'ala as-sahra wal kuhan min karamati al-awliya, kwamba watu katika jahilia walikuwa wanaitakidi ya kwamba vitendo vya wachawi au vitendo vya kichawi na vitendo vya kikohani ni katika karama za mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika yale ambayo walioyaitakidi ni kuonyesha ya kwamba hata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walinasibishwa na uchawi, wakiwa wanamtaja nabii wa Allah Suleiman alayhi salatu wassalam. Na jambo hili likawa muallif ameonyesha kwamba si jambo la kweli, bali ni katika mambo yaliyokuwa yakiitakidiwa na watu kabla ya Uislamu, na kuonyesha kwamba mambo yale yanatokamana na mazingaombwe na hila na uchawi wenye kudanganya macho, au ni katika matendo ya mashaitani na kuwatumia hao mashaitani kwa ajili ya kuharibu itikadi za watu na kuwadhuru hao watu wenye itikadi hizo, na wala sio karama wala sio jambo lolote la ajabu. Kwa mfano, watu huonekana baadhi yao wakitembea juu ya hewa au wakitembea juu ya maji. Hao ni mafujar ambao wanafanya vitendo vya kifasik, bali ni vitendo vya kikafiri, vya kishirikina, kwa sababu hawakujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika tendo lao hilo, bali wamejikurubisha kwa mashaitani kwa kufanya mambo ya ukafiri na shirki, wakawafanyia kazi na wao wakawa wamewabeba katika hewa na wakawa wamewabeba kwenye maji. Hili tumeliona kwamba ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliwarudi, radallahu alaihim, Allah aliwarudi watu hawa na kuonyesha kwamba Suleimani hakuwa mchawi, bali wachawi wamekufuru. Ma kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Masala ya 21, taabuduhum Allah bisafiri wat-tasfiq, kwamba katika tabia za watu wa jahilia walikuwa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupiga ukelele, kwa kuimba nyimbo ambazo zinatengeneza ukelele na kwa kupiga makofi. Taabuduhum bilmukai wat-tasdiya. Taabuduhum bilmuka, muka ni kupiga kelele, tasfir. Hatasdiya ni kupiga makofi, ambao haya tunaona kwa Manasara. Min masaili jahiliya allati khalafahum fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika masaili za jahilia ambazo Mtume amewakhalifu watu hao, manamazi juu lake taabuduhum ay taqarrubuhum, ni kule kujikurubisha kwao ila Allahi bilmukai watasdia, kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupiga kelele na kupiga makofi. Waqala Allah ta'ala, Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiyatan, na haikuwa sala yao inda albayti, kwenye nyumba ya Allah Masjid Haram, kabla ya Uislamu, sababu msikiti ule na Alkaaba ile ilikuwepo kabla ya kutumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kabla ya Uislamu, katika jahilia, washirikina walikuwa wakifanya ibada zao pale, wakimwomba Allah pale, wakichanganya na miungu mingine. Allah anasema sala zao, dua zao kwenye Alkaaba hazikuwa isipokuwa ni ukelele na kupiga makofi. Haimaka takarubul mushrikina ila Allah inda alkaaba almusharrafa, kwamba haikuwa kujikurubisha kwa washirikina kwa Allah kwenye Alkaaba tukufu illa mukaan wa tasdiya, isipokuwa ni ukelele na piga makofi. Walmukau wasafir, walmukau wasafir, mukaa maana yake ni safir, na safir ni nyimbo zilizochanganyika kutoka kwa watu tofauti tofauti zikawa zimezua nini? Kelele. Yaani nyimbo huyu anaimba na huyu anaimba na huyu anaimba, kwa ule mchanganyiko wa zile sauti ikatoa safiri, ikatoa safiri kiasi ambacho wakati mwingine watu wakawa hawajulikani wanachoimba ni kitu gani. Na tasdia piga makofi, tasfiq bil aidi wal akuf, bil aidi wal akuf, jamu kaf, jamu kaf, piga makofi kwa mikono na viganja. Yaamaluna hadha inda albayt, na walikuwa wakifanya hichi kitendo kwenye Alkaaba. Wayusammunahu salatan, na wanakiita kitendo hicho kuwa ni sala, yatakarabuna biha ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujikurubisha kwa kitendo hicho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wadhalika mimma zayyanahu lahum shayatinul ins wal jin, na jambo hilo ni katika yale ambayo aliwapambia kwa kitendo hicho wale mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini, kama ilivyokuja katika suratul Nas, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas minal jinnati wan nas, shayatinul ins wal jinn, lianna al-ibadata la takunu illa bima shara'ahu Allah subhanahu, kwa sababu ibada yoyote ile ili itwe ibada inayozingatiwa sheria haiwezi ikawa ni ibada isipokuwa kiwe ni kile alichokiweka katika sheria Allah subhanahu wa ta'ala, kiwe ni kile ambacho alichokiweka katika sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tawqifia, nayo ibada ni tawqifia, kwamba ni jambo ambalo baada ya kuwekwa katika sheria halihitaji ziada wazi, na wala halihitaji nuksan, halihitaji mapungufu, tayari linakuwa limesimama katika sura yake ile ile. Falinsanu la yuhdithu shay'an min indi nafsihi, anasema Sheikh Fauzan Allah mhifadhi, kwamba mtu hawezi kuzua kitu yeye mwenyewe, au yatalakahu min ghairihi, au akakitoa kwa mwingine, mimma lam yashra'uhu Allahu, katika yale ambayo hakuyaweka katika sheria Allah, yutaabadu bihi ila Allahi, ambalo jambo hilo mtu atalifanya akiwa anajidhalilisha. Yutaabadu yatadhallal, yataabadu bihi ila Allahi, yataabadu bisababihi, kwa sababu ya jambo lile kwa Allah. Wa laisa lahu aslun fi shar'i, alafu likawa jambo hilo halina msingi, halina asli katika sheria, haiwezekani jambo hilo, na akifanya hivyo atakuwa amezua. Wa min huna yukhadhu tahrimu hataini alkhaslatayn, Sana hapa ndio inachukuliwa uharamu wa vitu hivi viwili, as-safiru wat-tasfiq, kupiga ukelele na kupiga makofi. Kwa nini? Kwa sababu havina asli katika dini, wamezua watu. Wa illa yaqsid al-insan bihima al-ibada, hata kama mwanadamu hajakusudia kwa vitu hivyo kufanya ibada, lakini inakuwa bado ni haramu. Lianna fi dhalika tashabbuhan bil mushrikin, sababu katika kufanya hivyo tunakuwa tunajifananisha na nani? Na washirikina. Washirikina wao ndio walikuwa tabia hizo, wakifanya ibada zao wanapiga kelele, piga na makofi. Kwa hiyo na sisi tukiwa tusiwe katika vikao vyetu tukafurahishwa na neno kisha tukapiga makofi, maana yake tunajifananisha na nani? Washirikina. Ukisikia kwamba wanaume haifai kupiga makofi, maana yake hukumu inatoka hapa katika maneno ya Sheikh na istimbata min hadhihi al-aya. Kadhalika pia hatutaki kupiga ukelele, tumekaa tu tumefurahi tukapiga ukelele kubwa, vile vigeregere vya wanaume vile havifai, umeelewana eh? Sababu utajifananisha na nani? Na washirikina. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Qala hafidhahu Allah, wat-tasfiqu inma abahahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lin-nisa'i khassa. Anaonyesha muallif sehemu ambayo kupiga makofi kunafaa na aina ya watu ambao wakipiga makofi wanaruhusiwa. Anasema kupiga makofi Mtume amehalalisha kwa wanawake pekee. Abi Huraira qala qala Rasul sallam at-tasbihu lirijali wat-tasfiqu liman lin-nisa. Na hii ni katika swala kwamba tasbihi subhanallah, mtakikosea au tunasema subhanallah sisi wanamume, ama wanawake yani safiqun tusafiqna, wanapiga nini? Wanapiga makofi inda alhaja. Tena hata wao wanawake ni wakati wa haja, katambihi al-imam idha saha fi salah, kama vile kumzindua imamu atakaposahau kwenye nini? Kwenye swala. Sahau kwenye sala imamu, mwanamke toka kumbua kwamba huyo amesahau, apiga makofi, piga makofi. Kisha akasema sehemu lima fi sautiha, lima fi sautiha, kwa sababu ya yale yanayopatikana katika sauti yake. Lima fi sautiha, sababu ya yale yanayopatikana katika sauti yake, minal fitna, katika fitna, idha karat bihadrati rijal, atakapokuwa yuko mbele ya wanamume. Subhanallah, sauti ya kike ni fitna, kwa hiyo itasikika, itawashawishi wanamume kwa anapiga makofi. Wala yajuzu lirajuli an yatashabba bilkuffar, kadhalika pia wala haifai kwa mwanamume kujifananisha na makafiri, wala bilmar'ati, na wala haifai kwa mwanamke kujifananisha na makafiri, fi tasfiqi, katika kupiga makofi. Yani hata wanawake ikiwa katika vikao vyao wakifurahi hawapigi makofi, hawapigi makofi kwa sababu wanajifananisha na makafiri. Na katika hadithi pia imekuja hadithi ya Sahal ibn Sa'd anna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala ma li ra'aytukum akthartum at-tasfiqa, na nini nyinyi, mimi naona mmezidisha sana kupiga piga makofi. Man rabahu shay'un fi salatihi falyusabbih, yule ambaye atakayepata mashaka katika sala yake basi atoe tasbih. Fa innahu idha sabbaha iltufita ilayhi wa innama at-tasfiqu lin-nisa, kwa sababu atakapokuwa amesabih watu watageuka kwake, yule imamu hata fikra yake tarudi kwa yule aliyesabih kwamba amenikumbusha hakika tasfiqi, kupiga makofi ni kwa ajili ya wanawake. Sawa eh?
Piga makofi ni kwa ajili ya wanawake. Kwa tusizoei sana kupiga makofi sababu linaingia katika kujifananisha na kafiri. Mtume alayhi salatu wassalam akataza watu kuswali sala baada ya nini? Ya jua yaani baada ya asr. La salata baada al-asr hatta taghruba ash-shams. La salata baada al-fajr hatta tatla ash-shams. Nini maana yake? Wanawachuoni wanasema kwamba ni kwa sababu ya kujiepusha kufanana na makafiri, kujifanisha na makafiri. Kwa nini? Kwa sababu makafiri walikuwa wanaabudu wakati jua linataka kuchomoza, na hapo wakati jua pia linataka kuzama, kwa kufanya ibada wakiliabudu jua, sababu kulikuwepo na ubadu shams. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona watu wakiendelea kuswali mpaka kipindi hicho watakuwa wanafanya ibada mfano na zile ibada wanazofanya waabudia jua, wakakataza ili watu wasifanane nao. Ndio ila ili watu wasifanane nao. Na baadhi ya riwaya zimekuja kwamba kilichokatazwa hapo ni kipindi kile wakati jua linaenda kuja kuwa la njano, inda sirari shams, sababu ule ndio wakati wenyewe hasa walikuwa wao wakikaa na kusubiri. Baadhi ya wanachuoni wakasema baada ya fajr unaweza kusali na baada ya asr unaweza kusali, lakini wakati uliokuwa katazo lake ni la shida, yani ile katazo limekuwa kubwa na gumu kabisa, ni ule wakati wa karibu ya kuchomoza na karibu na nini na kuzama kwa jua, sababu sasa ndio umeenda kukurubia kwenye kujifananisha kabisa. Sasa ikiwa hadithi hii tunaifanyia kazi, basi na hadithi ile ya kupiga makofi kwenye vikao, hasa katika mikusanyiko yetu ya kawaida, hasa wale wafanyakazi wa sekta tofauti tofauti, pindi wanakuwa anaongea mbele yao bosi wao, basi huwa mara nyingi mtu apige makofi kwa nguvu ili aonekane kwamba kasapoti sana kile ambacho bosi au mkubwa fulani amekisema. Jambo hili si sawa, jambo hili sio sawa sawa kama katika hadithi. Masala ya 20 imekwisha. Masala ya 20 imekwisha. Naingia sasa 21 imekwisha, eh? 21. Naingia masala ya 22. Masala 22, ittikhadhuhum ad-dina lahwan wa la'iba. Watu katika jahilia walikuwa wanaifanya dini kuwa ni lahu, pumbazo na mchezo. Lahu ni pumbazo, wa laiban na mchezo. Annahu ittakhadhu dinahum lahwan wa laiban, kwamba wao walifanya dini yao kuwa ni pumbazo na mchezo. Allahu huwa kullu batilin yulhi anil haqq. Lahu ni kila batili inayokupumbaza usiifate haki. Kila batili inayokupumbaza usifuate haki. Katika batili zinazowapumbaza watu kutokufuata haki ni miziki na mambo mengine yanafanana na haya. Muziki unaua nafsi, na nafsi kisha kufa haiwezi kufuata tena haki. Walaibu huwa dhiddu aljidd. Laib ni kinyume cha jid, yani laib ni mchezo na jid ni jitihada. Kwa nyinyi wanafunzi mnajua kwamba nini natija ya mtu aliyecheza na nini natija au matokeo ya mtu aliyefanya jitihada. Kwa hiyo kile atakachokipata huyu aliyecheza ni kinyume na kile atakachokipata huyu aliyefanya jitihada. Kadhalika pia alichokipata aliyefanya jitihada ni kinyume na hichi ambacho atakipata huyu aliyecheza. Man ijtahada wajada. Wazi?
Atakayejitahidi atapata. Waman ijtahada najah, atakayejitahidi ata nini? Atafaulu. Lakini man laiba rasiba, atakayecheza atafeli. Wa hakadha. Qala wa huwa ma la faidata fihi, mchezo ni kile kisichokuwa na faida ndani yake. Fattikhadhu lahwi wallaibi dinan yutaqarrabu bihi ila Allah subhanahu wa ta'ala huwa min dini aljahiliya. Sasa kufanya michezo na haya mambo yanayokupumbaza kufuata haki, kufanya kama ndiyo dini, yutaqarrabu bihi ila Allah, unajikurubisha kwa dini hiyo kwa Allah, huwa min dini aljahiliya, kile hicho ni katika dini za jahiliya. Wa hadha mawjudun inda sufiyya, kitendo hichi kinapatikana kwa masufi sana, si ndio? Kinapatikana kwa masufi sana kitendo hiki, kwa sababu wao wanapenda sana kuimba kuliko kufanya ibada. Masufi anaweza wakakaa wana nyimbo zao tu, za kusifia maimamu wao, au nyimbo tu za kusifia mawalii wao na kadha, pia Abdul Qadir West na wengineo, au nyimbo tu, yani hazina kichwa wala hazina miguu, ibadi kwamba kuna ule mtindo fulani wa wimbo unaowaliwaza. Huenda hata anayeimba, wale wenye kuimba 90% hawajui kile wanachokiimba. Ndani kuna maneno ya ushirikina, kuna maneno sawa, maneno sio kwa sawa, basi mkorogo. Basi wakishakaa katika zile nyimbo, mwimbaji na mwitikiaji na wenye kuitikia, basi wakati wa swala unapita, wakati wa swala unapita. Na wakati mwingine katika mambo haya ya ihtifali maulid na masala ya ihtifali za Lailatul Isra, siku ile wa Isra Miraj, unakuta kabisa wanapita na muda wa sala, au wanafanya hizo nyimbo zao mpaka kabla alfajiri, wanaanza kulala alfajiri ya wasali, kuja swali itakapoamka huko tena, huyo mtu ambaye anajua umuhimu wa sala. Lakini mwingine ndio ishatoka hivyo, zile dufu zile zinatosha, zinakaa sehemu ya nini? Sehemu ya swala. Wazi? Kwa asema Sheikh kwamba hii mara nyingi inapatikana sana kwa masufi. Wayatakhidhuna darba dufuf, wanaifanya kupiga dufu. Wayatakhidhuna al-aghani, na wanafanya hizi nyimbo ibadatan lillahi azza wa jalla, kwamba ni ibada ya kumwabudu Allah mtukufu. Yatakarabuna ila Allah bil aghani, wanajikurubisha kwa Allah kwa kughani, kwa kuimba. Na mwenye elimu kubwa katika wanafunzi au katika mashekhe, basi ni yule ambaye zile madhi za Rasul anaziimba zaidi kuliko mtu mwingine. Tumeelewana eh? Na wakati mwingine zinaitwa madhi za Rasul, sio madhi za Rasul, ni madhi za watu tu ambao walioandika, sababu kila anaandika ushairi lazima atie na yeye la kwake mle ndani, walau basi atie hata jina lake au jina la mjomba wake, almuradi tu kwamba na yeye ataje. Mkuta mtu anaimba anaimba anaimba, huyo ndio ambaye wanayemheshimu zaidi. Watakarabuna ila Allah bidharbi dufufi, anajikurubisha kwa Allah kwa kupiga madufu. Kupiga madufu ndio hizi nini zinaitwa dufu hiyo, hizi twari. Anasema Sheikh, wal aghani wa alatiha lahun wa laibun, nyimbo na zile ala zake, nyimbo na zile ala zake. Ala za nyimbo ni zile firimbi, zile tarumbeta, dufu zenyewe, ngoma, gitaa. Na wameendelea siku hizi wameendelea, ima watatumia vile vyombo vya ndani ya hasibul ali kompyuta, au wanatumia hivyo vyombo ambavyo wanapigaga kule kwenye miziki na makanisani, sehemu zingine, maeneo mengine, wale waliobobea katika shughuli zao hizo, mpaka gita wanapiga gita tu. Ukitaka kuangalia kwenye mitandao ya kijamii huko, utaona namna gani wanavyoimba ala ambazo wanazitumia. Hizi zote hizi lahu wa laibu, ni pumbazo na ni mchezo. Wa hiya muharramatun fi haddi dhatiha, navyo ni haramu katika hadi ya dhati yake, yani kile kiwango cha dhati yake, kiwango cha dhati ya vile vitu chote, kile kiwango chote ni nini? Ni haramu. Fakaifa idha Tukhidhat ibadatun lillahi azza wa jalla, kama chenyewe tu ni haramu, vipi ikifanya kama ibada? Yaani mtu akishika gita lake akaanza tu kupiga piga ding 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 ding, hata kama hajui kupiga, sababu gitaa lina watu wake, sawa? Akipiga piga tu basi amefanya haramu. Mtu akishika dufu akipiga piga tu akafanya haramu. Mtu akishika ngoma akipiga piga firimbi yenyewe kupiga piga umefanya haramu. Kuna watu huwa wanacheza ngoma za kiha, zile ngoma zinakuwa zinachanganyika na nini? Na firimbi. Zile firimbi zinapigwa pale haramu. Wala hawasemi kama wanamwabudu Mungu. Wala hawasemi kama wanafanya ibada. Wao hizi ngoma za mila zetu. Ni hizi ngoma na firimbi zenyewe, hata kama sio za ibada, hukumu yake ni haramu. Sasa vipi sasa ufanye ngoma zile na firimbi zile, unafanya hadi ya kuwa unamwabudu Allah? Kwamba hurma hapa inakuwa ni kubwa zaidi. Anasema wayushabbihuhum al'an alladhina yattakhidhuna al-anashida allati yusammunaha al-islamiyya, kwamba hawa watu wanafanana sasa hivi, hawa watu sasa hivi wanafanana na watu gani? Kuna watu wanaifanya hizi anashid tala albadru alaina hizi, unazijua, wanafanya hizi anashidi kuwa ni nini? Kuwa ni ibada, au wanazifanya wanazisikiliza hata kama wazingatii nini ibada, sababu wanaziita nini? Anashidi islamia, kwamba ni nyimbo za Kiislamu. Sasa sisi sasa mtakaa bila kuimba au sisi ndo hatuna starehe aina yoyote. Hizi ndio nyimbo zetu sisi Waislamu. Sawa sawa, Ndio baadhi ya watu wakahalalisha taarabu kwa sababu zinaimbwa kwa Kiarabu. Hizi ni nyimbo za Kiislamu, hazina shida. Kwa wale wanaoimba nyimbo na miziki na mfano wake wanafanana na hawa ambao wanaosikiliza anashidi na wanazoziita Islamia, wajalunaha min wasaili da'wati ila Allah, na wanazifanya hizi anashidi kuwa ni katika njia za ulinganizi kwa Allah. Haya yalikuwepo sana kipindi cha nyuma, kipindi utakfiri umeenea. Kulikuwa kuna zile nyimbo za takfiri mambo ya jihadi. Kwa hiyo mtu akisikiliza zile anasikia uchungu sana, kama vile amechelewa yeye kwenda. Yaani lao kama angepata pasipoti siku yoyote tu angekuwa ameshafika Somalia siku nyingi, anapambana dhidi ya makafiri wenye kupiga vita Uislamu. Kwa hiyo wanachukua kwamba hii ni wasila tu da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, kama yakuluna, kama wanavyodai wao, kama wanavyosema. Wad'awatu ila Allah azza wa jalla min ad-din, na dawa kulingania kwa Allah tukufu ni katika dini. Wala yadkhulu fiha shay'un min al-aghani, ndani ya dawa hakiingii kitu chochote katika nyimbo. Wa min al-anghami wat-tanzimati allati tulihi an-nufusa wa tushghilu an-nas an dhikrillahi wa an qira'ati al-Qur'an. Haingii katika nyimbo ambazo zina angham, sawa, wataghnimat, yote ni nyimbo, uimbaji na kughani, ambako kunafanya nafsi zipumbae na kunashughulisha watu wasimtaje Allah na wasisome Qur'an. Kwa min shaharati almanahij alhizbiyya, nayo ni katika alama ya manhaji za kihizbi. Ni neno la hizbi hili hitaji mlifahamu vizuri. Neno la hizbi, sawa, linatokana na watu walioacha itikadi sahihi ya sunna na jamaa, wakatengeneza makundi mapya, ambao makundi hayo yalitofautiana na yale na lile kundi la Mtume swalla sallam na masahaba wake, lile kundi la Mtume sallam na masahaba wake, ambao yale makundi aliyoyataja Mtume alayhi salatu wassalam 72, aliposema wasataftariqu Hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Kwa hizi 72 hizi zote ni ahzab. Wazi? Wala takunu min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kwa hiyo ukiacha manhaji ya wema waliotangulia, manhaji nyingine yote utakuwa umetengeneza hizb. Kama hukutengeneza wewe hizb, basi utakuwa umefuata hizb. Ukifuata hizb, wewe unakuwa ni katika lile kundi, kwa hiyo unakuwa ni hizbiyun, nisbatun ila dhalika alhizb, hizbiyun nisbatun ila dhalika alhizb. Ukisikia mtu anasema fulani hizbi, maana huyu sio ahli sunna wal jamaa. Kwa tablighi hizbi, sawa eh? Matakfiri na hizbi, umeelewa? Ansar sunna hizbi, umeelewa? Ikhwani hizbi, Hizbu Tahrir hizbi, Al-Qaida unafahamu, wafuasi wa Osama bin Laden hizbi, Hizbullah hizbi, hawa Daesh IS hizbi, Al-Shabab hizbi. Watatofautiana katika makundi yao kutokana ule ukubwa wa bid'a waliokuwa nao, sawa eh? Ukubwa wa bid'a na makundi mengine ambayo wamezuka. Kwa hiyo tunataja Ansar Sunna hizbi, Ansar Sunna hizban, kwa sababu katika jamii yetu wamekuwa wakiacha manhaji sahihi ya Mtume alayhi salatu wasalam na wakitengeneza manhaji mpya, manhaji ya alwala walbara, alwala maa ahli albid'ah. Wazi, wamefanya kuungana na watu bid'ah. Hapa katika mji wetu wa Mwanga mashuhur hadha alfai mwili mashuhur, bali hizbi, kwa sababu wamefanya kwamba manhaji yao ni nini? Ni taasisi yao, ni ile manhaji dini yao ambayo wanaifuata ni yale ambayo yanaenda sambamba na yaliyomo katika katiba zao na mfano wa mambo kama haya. Yamesemwa sana huko nyuma, lakini hapa Kigoma amekuwa amezuka sasa hivi katika hii miaka mitatu minne ambayo iliyopita. Kwa hiyo utakuja kuona mtu anadai kwamba yeye ni mtu wa sunna, inasilisha na Ansaru Sunna, lakini ukiitafuta sunna hata ile ya Ansaru Sunna wa zamani haipo. Wazi? Bali wengi katika watu wenye kudai wa Ansaru Sunna hapa Kigoma kwa sasa hivi ni watu wa bid'a ambao hawakuwa hata katika Ansaru Sunna lakaban huko nyuma, na wale ambao waliokuwa katika Ansar Sunna lakaban huko nyuma walikuwa ni awamu nas, awamu nas ambao hata humo ambao waliokuwepo humo ndani walikuwa kama kivuli, hawakuwahi kufanya jambo linalofuatana na sunna hata moja la nafsi, sababu kuna farq na wewe uko na sisi hapa, matendo yako unafanya matendo ya bid'a, sawa? Wallahi sibali nyoa ndevu, misiba, maharusi, shughuli zako zote unakuja kufanya watu bid'a, lakini ukija hapa wanasema msikiti wangu ni pale, msikiti wangu ni pale kwa watu wa sunna. Kile utakachokuta sisi tunafanya hapa na utafanya kama mfuasi. Yaani hapa labda katika mambo tunayafanya tunaswali nyuma ya swala hatusomi zile adhkari za sauti na kadha, na wewe hutosoma kwa sauti kwa sababu wewe kwanza sio imamu. Ambaye huwa anasoma kwa sauti ni imamu. Anaweza kadhalika. Lakini pili, kwenye alfajiri mathalan, katika yale ambayo wanafanya na misikiti mingine sita sunna haifanyi ni nini? Kunuti. Hasomi kwa sababu uswalishi. Hata kuswalisha utafanya itiqaa kule kujikinga kwamba huyu msikiti katika msikiti isiyokuwa na ada na desturi yako. Kwa sisi tunasema kwamba hawa ni mahizbi hapa. Wazi? Hawa ni mahizbi hapa kwa sababu ya haya ambayo tunayashuhudia sisi.
Ambaye atakayepinga basi na yeye tutamuunganisha humo humo. Sawa eh? Wala ghani wa alati lahwin wa la'ib hiya muharrama fi haddi dhatiha. Asa hiya min shi'arati almanahij alhizbiyya, na katika alama za manhaj za kihizbi. Walaysat min wasaili da'wa, nyimbo si katika wasaili da'wa. Lianna manahij ad-da'wati tawqifiyya, kwa sababu manahij za dawa ni manhaji ambazo tayari zimekwisha wekwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume alayhi salatu wassalam, hazina mapungufu wala hazina ziada. Ndio maana ya neno tawqifia, kwamba tayari zimesimama, hazina ziada ya kuondoka wala ya kutoka hapo ambapo ziliwekwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nabii sallallahu alayhi wasallam kana yad'u an-nasa bil kitabi was sunnah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawalingania watu sawa katika kitabu na sunna, wal wa'z wal irshad, alikuwa anawapa waadhi na anawaongoza, alikuwa anawapa waadhi na alikuwa anawaongoza, anawapa mwongozo. Wal mujadalatu billati hi ahsan, alikuwa akijadiliana nao, anajadiliana nao kwa njia iliyokuwa nzuri. Walam yattakhidhu al-anashida al-jamaiyya wasilatan lid'wa, wala hajawahi Mtume salama kuzifanya hizi nyimbo anashidi za pamoja kuwa ni njia ya dawa hata siku moja, bali kwa anatumia hujja na burhan. Wa inshadu ash-shi'r al-jayyid an-nazih lirradd ala al-mushrikin wad-difa' 'an al-islam ka-shi'ri Hassan radiyallahu ta'ala anhu au litanshit 'ala al-'amali was-sayr fi as-safar laysa dhalika shabihan bil anashid al-jama'iyya al-musta'malatu al-an la tuqasu alayhi lima bainahuma min al-fariq al-wadih. Anasema Sheikh wa inshadi shairi al-jayyid, na kuimba mashairi yaliyokuwa mazuri, an-nazihi lirraddi ala al-mushrikin wa-difaa anil islam, yaliyokuwa yametakasika kabisa kwa sababu yalikuwa yakiwaradi, yenye kuwaradi washirikina na kuutetea Uislamu. Kashairi Hassan radhiallahu ta'ala anhu, kama vile mashairi aliyokuwa akisoma Hassan Allah muiradhi, au litashiti ala al-amali wa sayri fi safar, au ikawa shair kwa ajili ya kumpa mtu nashati, fanya kazi, kutembea safarini. Laisa dhalika shabihan bil anashidi aljamaiyya, hizi hazifanani na zile nyimbo za watu wanazoimba kwa jamaa, almustamalatu alana, zinazotumika sasa hivi. Fala tuqasu alayhi, haitoruhusiwa kufanyia kiasi kwenye shairi hizi, lima bainahuma min alfarq wadih, kana yale ambayo yaliyokuwa baina ya hizi nashidi mbili na farq iliyokuwa wazi, tofauti iliyokuwa wazi. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wa baraka.